عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا للذي نعمه لا تحصى، وأمره لا يعصى، ونوره لا يخفى، ولطفه لا يخفى. يا من فلق البحر لموسى، وأحيا الميت لعيسى، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم. صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا ومصطفانا ومولانا وسندنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa baraka za mashekhe waliokuwepo, kwa idhini yenu Sheikh Mtemi, Sheikh Sankocho, Baba Sheikh Bakari Kipitu, Imam Saad, kwa ruksa yenu. Nimepewa muda mfupi, kwa muda huo tuishi na 157 al-A'raf, sehemu katika aya. Fayaqulu al-Maula wa huwa asdaqul qailin, kama qala fi qawlihi wa man asdaqu min Allahi qila, falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa mwongozo tukitaka kufaulu katika maisha haya dunia na akhera, tushike mambo haya. Falladhina amanu bihi, basi wale ambao kwamba wamemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'azzaruhu ay wa'azzamuhu, wakamuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasaruhu, wakamnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haitoshi, wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, wakaifuata vizuri Qur'an. Matokeo yake ni nini? Ulaika humul muflihun, kuonesha ni ufaulu wa hali ya juu. Ulaika almuflihun ingetosha, ulaika humul muflihun. Kuna kasuru mbili hapo, eh? Kuna tawassutu dhamiru alfasli na habari yenyewe imekuja kwa maana ay, au ndio hasa waliofaulu. Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu, nitakaa sana hapo. Wale ambao muumini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wakamwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika amul qadhiya. Tuitazame taadhima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya masahaba zake. Amul qadhiya ni mwaka ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka kwenda Madina alikaa miaka 6. Ule mwaka wa 6 akatoka Maka kwenda, akatoka Madina kwenda Maka kwa lengo la kufanya umra. Makuraish walipopata taarifa hiyo wakamzuia huko huko, eneo linaitwa El-Hudaybiyah. Kumzuia katika eneo hilo, akatuma mtu anaitwa Suhail ibn Amr kwa upande wa Makuraishi wa Maka makafiri, kwamba akamwambia bwana mkubwa asiingie katika mji wa Maka kwa ajili ya kufanya umra. Hapo kikapita kitu maarufu katika dini, Sulhul Hudaybiyah. Wakakubaliana mambo kadhaa. Moja, wamekubaliana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiingie Maka kufanya umra katika mwaka ule wa 6. Kwa hiyo Mtume alirudi akaja tena mwaka wa 7 kwa ajili ya kufanya umra. Kwa hiyo ikaitwa Al-Qadhiya, kana kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ambayo kwamba imemfutu mwaka wa sita, kafanya kadhaa ya umra ambayo kwamba imemfutu mwaka wa sita. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika mji wa Maka, Makuraishi wakamtuma mtu anaitwa Urwa ibn Mas'ud, hebu kamtazame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wake pale vipi na wale maswahaba. Walladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Urwa ibn Mas'ud anafika, anawaona maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakimwadhimisha Mtume Muhammad taadhima hali ya juu. Mtume Muhammad akizungumza, khafadhu aswatahu, wote wana sauti zao ziko chini. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi, kana kwamba katika vichwa vyao kuna ndege. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitia udhu, wanauharakia yale mabaki ya maji ya udhu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliponyanyuka Mtume Muhammad, wanapangusa, wanajipaka tabarrukan. Walladhina amanu bihi wa'azzaruhu ay wa'azzamuhu. Tazama taadhima ya masahaba mbele ya Mtume Muhammad. Walikuwa wakigonga mlango wa Mtume Muhammad, yaqra'una bil adhafir, wanagonga mlango wa Mtume Muhammad kwa kutumia kucha. Taadhima ya Mtume Muhammad na adabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urwa ibn Mas'ud alipoliona lile, akarudi kwa Makuraishi akawaambia, ya ma'sara Quraishi, inni ji'tu Kisra fi mulkihi wa Qaisara fi mulkihi wan Najashi fi mulkihi wa inni wallah ma ra'aytu malikan fi qaumin qattu mithla Muhammadin fi ashabihi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Anawaambia, enyi kundi la Makuraish, mimi nishamwendea Kisra katika ufalme wake. Kisra sio jina la mtu eh? Iza al-alamu iko al-alamu ash-shakhsiyyu wal-alamu al-jinsiyyu. Hii ni al-alamu al-jinsiyyu, kila mfalme aliyetawalia Fursi akiitwa Kisra, na Kaisar kila mfalme aliyetawalia Rum, na An-Najashi kila mfalme aliyetawalia Habasha. Anawaambia, mimi hao wote nimewaona, lakini mimi namuapa Allah subhanahu wa ta'ala, ma raaitu malikan fi qaumin qattu mithla Muhammadin fi ashabihi. Allahu akbar. Sijawahi kumwona mfalme wa aina yoyote kwa watu wa aina yoyote mfano wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na masahaba. Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Kufaulu kuko katika kumwadhimisha kweli Mtume Muhammad, kuwa na adabu kweli na Mtume Muhammad. Mtazame Imam Malik Ibn Anas, siku moja anapita katika jalsa ya mwanachuoni Salama ibn Dinar, mwanachuoni wa hadithi. Imam Malik amefika, jalsa imejaa, akasimama pembeni. Salama ibn Dinar anampa ijaza ya hadithi. Bila shaka Hussein Poto anajua katika elimu hadithi kuna kitu kinaitwa tahammul. Tahammul, bayanu kaifiyati riwaya. Kuna namna ya mapokezi mtu kupokea ile hadithi, mojawapo ni al-ijaza. Sikilize Imam Malik ibn Anas, walladhina amanu bihi wa'azzaruhu ay wa'azzamuhu. Tazama watu walipokuwa wakimwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik anamwambia Salama ibn Dinar, anamwambia mimi nimeshindwa kuchukua hadithi, inni lam ajid mawdi'an ajlisu fihi fakarihtu an akhudha haditha rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ana qa'imun. Tazama taadhima ya Mtume Muhammad. Anamwambia mimi shekhe, nimekosa sehemu ya kukaa, kwa hiyo nimeshindwa kupokea hadithi hali ya kuwa nimesimama. Sisi tukisikia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tunaichukuliaje? Tunaichukulia makuzi makuzi, eh? Tunaifanyia mzaha. Sasa kuswalia babake Fatuma, watu wanacheka, wanachukulia mzaha. Tunaweza tumekusanyika kwa ajili ya Mtume Muhammad tukapata dhambi wote.
Watu hawa walikuwa hawana mchezo na Mtume Muhammad, lakini sisi mambo kama haya tunaletea makuzi. Swalie mume wake Bi Khadija, watu kwe kwe wanacheka. Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Nimalize muda wangu mfupi nimepewa. Barakatul Habashia. Baada ya kufa mamake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa na Mtume siku 5. Baada ya hapo akampeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa babu yake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib alipoletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rejea mlango wa 9 Barazanji, alisema maneno. Alisema inna libni hadha la sha'nan 'azima fabakhin bakhin liman waqarahu wa walahu. Inna libni hadha la sha'nan 'azima, hakika mjukuu wangu huyu ana jambo kubwa. Fabakhin bakhin, inasoma kwa njia tatu Fabakhin bakhin au bitashdidi al-kha'i, fabakhin bakhin au fabakhin bakh. Kalimatun tuqalu 'inda al-madh wal-ridha fi shay. Kheri kubwa kwa mtu ambaye amemtukuza Mtume Muhammad, amemnusuru Mtume Muhammad, amempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu, tumekusanyika kwa jambo kubwa, tusilifanyie mzaha, tuweni serious na Mtume Muhammad. Tukiwa hivyo tutaingia kwenye ulaika humul muflihun, la sivyo tutakusanyika wote hapa tutapata madhambi. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.
Shukrani Ustadh Musa Kasubi almaarufi Kasubi, na baba yetu mwenyewe yule pale kaka pembeni. Alhamdulillah, amevaa koti jeusi ili mpate kujua, maana wazee wa Ustadh Hamza pale. Naam, mzee Ramadhani Kasubi, asante bwana. Sheikh Kaidi, sasa ni muda wenu wa kasida. Sisemi dakika ngapi, lakini mwajua shughuli zetu za Magomeni kwa muda mchache, lakini mfanye kazi vizuri.